Mheshimiwa Augustino Vuma Holle atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Kimei. Mheshimiwa Rashid Shangazi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kukushukuru kwa kupata fursa hii na mimi ya kuchangia na kushauri machache kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii. Kwanza nipende kumshukuru na kumpongeza kaka yangu Dr. Ndumbaro kwa ushirikiano ambao anaendelea kutupa sisi wananchi wa Kasulu, hususan Kasulu vijijini. Baada ya mvurugano mkubwa na TFS, busara zako zimetusaidia sana Dokta. Tunakushukuru sana sana sana. Asiyeshukuru ni kafiri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kwa sababu tumeshuhudia miaka mitatu iliyopita kama sikosei miwili kutokea mlipuko huu wa ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Ugonjwa ambao umefunga dunia kabisa na uliathiri sana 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 mwenendo wa utalii duniani. Hata kwetu sekta ya utalii ilisinyaa sana. Sasa wakati huu ambapo tunajifunza kuishi na ugonjwa huu, nipende kwa dhati kabisa kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi na namna ambavyo na njia na hatua anazochukua kuhakikisha kwamba anafungua taifa letu ili kuhakikisha kwamba taifa letu watu wanakuwa na confidence nalo, wageni wanakuwa na confidence nalo kuja hapa, kwa sababu tunajua sekta ya utalii key players ni foreigners, hao ndio wakubwa. Sasa kama hawana confidence na nchi yetu, kama hawana confidence na njia ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba tunafungua nchi yetu au kufanya nchi kuwa salama, hapa utalii wetu utaendelea kusinyaa. Ni lazima tukubali, lazima tukubali, dunia imekubali kwamba namna ya kuweza kufungua dunia tena na shughuli mbalimbali za utalii ziendelee ni namna ya kuwapatia watu chanjo. Watu wapate chanjo ili wawe na confidence ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali. Mtalii akija hapa akipokelewa na mtu ambaye amepewa chanjo, naamini atakuwa na confidence kubwa zaidi kuliko akipokelewa na mtu ambaye hajapewa chanjo. Sasa mimi katika hili nasema kule mtaani, Naibu Spika, nasema mama anaupiga mwingi sana katika upande huu wa kushughulikia swala la COVID-19. Na machache ya kumshauri Dr. Ndumbaro hasa kwenye sekta, kwenye upande wa utalii wa uwindaji. Mimi kule kwangu Kasulu tuna kitalu cha uwindaji. Sasa wakati wa COVID utalii wa uwindaji umesinyaa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wako wawekezaji wachache, pamoja na kwamba utalii ulisinyaa wa uwindaji, lakini wameendelea kuwa na sisi. Vitalu vingi viko wazi kwa sababu ya COVID, lakini wako wachache ambao waliendelea kuwa na sisi. Sasa katika ushauri wangu katika upande huu, moja, ningependa kushauri yafuatayo ili kuhakikisha kwamba utalii wa uwindaji unaendelea kuwa na nguvu na unaendelea kutuletea mchango kwenye sekta ya utalii. Moja, ningependa tuwatie moyo wale ambao wamesimama na sisi wakati wa COVID, kwa sababu ni ukweli usiopingika, wengi wao wametengeneza hasara, wamelipa kodi, wamelipa kila kitu, lakini watalii hawakuwa wengi kama ambavyo walitegemea. Sasa lazima tuwape moyo, tuwatie joto. Kwanza ningependa kwenye mnada unaokuja hawa watu tuwape holiday, wasishiriki mnada, waendelee kuwa na maeneo yale yale ambayo wamekuwa nayo, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kurudisha zile gharama ambazo wameingia hasara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningependa sana tufanye kwa wakati huu ambapo tunapambana na gonjwa hili, tujitahidi sana kuwaruhusu watu walipe kwa installment. Kama mtu umemwambia kitalu mnada wamuuzia dola 80,000, basi ufanye alipe kwa installment ili kwamba aweze kupata nafasi pamoja na mazingira magumu ya kiuchumi ya kuweza kulipia na serikali ipate mapato. Lakini
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
naomba dakika moja tu, lipo la msingi Naibu Spika.
Asante sana.
Dakika moja tu. Dakika moja tunakuomba.
Kila mtu akiomba moja sitaweza, sekunde 30.
Naibu Spika, asante sana. Moja, muda wa watu kuwa, muda wa kufanya mnada urefushwe. Haya mambo ya kumpa mtu mwaka mmoja halafu tegemee aendeleze kitalu na kukinda afanye uwekezaji, haiwezekani. Lazima tuongeze muda Wa kufanya mnada.
Haya, asante sana.
Ukimpa mtu mpe miaka 5, miaka angalau 10, aweze kufanya uwekezaji, aendeleze kitalu vizuri. Kwa kufanya hivyo.